Karibu tena katika video nyingine ambapo tutaangalia chanzo cha maumivu makali yanayompata mwanamke wakati wa hedhi. Katika video iliyopita tuliangalia aina za maumivu yanayompata mwanamke wakati wa hedhi na tukasema yapo maumivu ya aina mbili. Ya kwanza ni maumivu ya kawaida ambayo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa primary dysmenorrhea, na ya pili ni maumivu makali ambayo kwa kitaalamu au kwa lugha ya Kiingereza wanaita secondary dysmenorrhea. Na tukasema maumivu haya yametofautiana. Maumivu yale ya kawaida yanaisha kwa muda mfupi na hayana madhara ya kiafya kwa mwanamke, lakini haya maumivu makali ambayo ni secondary dysmenorrhea ni maumivu makali na yanachukua muda mrefu kuisha, lakini pia yana madhara makubwa kiafya kwa mwanamke. Sasa leo nataka tuangalie chanzo cha maumivu makali yanayotokea wakati ule wa hedhi. Haya maumivu makali yanayompata mwanamke wakati wa hedhi yana vyanzo vingi, sio chanzo kimoja tu. Kuna mambo mengi yanayochangia kupelekea hayo maumivu kutokea. Sasa tuangalie chanzo cha kwanza. Tuangalie chanzo kimoja baada ya kingine. Chanzo cha kwanza ni uzalishaji wa tindikali kutoka kwenye prostate gland ambayo hudondosha hiyo tindikali kwenye uterus au kwenye mfuko wa uzazi, na hiyo tindikali ndio ambayo inapelekea hayo maumivu. Yaani maana yake prostate gland inazalisha tindikali ambayo inamwagika sasa hiyo tindikali kwenye via vya uzazi au kwenye uterus, na ndipo inapelekea mwanamke kupata sasa hayo maumivu. Lakini chanzo kingine tunasema ni vivimbe au uvimbe kwenye mfuko wa mayai. Mwanamke katika maumbile yake au katika uumbaji wa Mungu ameumbwa ana vifuko viwili vinavyotengeneza mayai ambayo ndio yanayosababisha mimba kutungwa. Kifuko cha upande wa kushoto na kifuko cha upande wa kulia. Manake kisayansi, manake hii mifuko ya mayai inapokezana kutoa mayai. Mwezi huu mfuko huu ukitoa, mwezi ujao unatoa mfuko wa kulia, mwezi mwingine mfuko wa upande wa kushoto. Sasa hivi vifuko vya mayai vinaposhindwa kutoa mayai, yani kulingana sasa na sababu za kiafya, vifuko vikishindwa kutoa mayai, yale mayai yanavimba na yanakuwa katika hali ya kimiminika na yanapelekea sasa uvimbe kwenye hivyo vifuko. Kwa hiyo mfuko wa mayai unaposhindwa kutoa mayai ndio unapelekea sasa kuvimba, na ule uvimbe unakuwa ni katika hali ya kimiminika, na huo uvimbe katika hali ya kawaida, mwanamke anapoingia katika hedhi sasa ndio anajisikia kupata maumivu makali. Lakini chanzo kingine cha hayo maumivu makali wakati wa hedhi ni saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi ni ugonjwa ambao umekuwa common sana katika miaka hivi karibuni, na unapompata mwanamke au saratani hii inapopata mwanamke, naweza inapelekea sasa anapopita katika kipindi cha hedhi atakutana na maumivu makali. Lakini sababu nyingine au chanzo kingine ni magonjwa ya kurithi. Unapozungumzia magonjwa ya kurithi ni yale yanayotoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa mfano kama binti au mwanamke mama yake alikuwa na hilo tatizo, au tunasema bibi yake alikuwa na hilo tatizo, hilo tatizo likahamia kwa mama yake, kuna uwezekano mkubwa pia hilo tatizo likahamia kwake. Kwa hiyo hayo ni magonjwa ya kurithi, yanatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na magonjwa hayo ni kama vile sikoseli au hata magonjwa mengine kama vile kisukari. Yanapompata mwanamke akiwa katika kipindi cha hedhi, lazima atakutana na haya maumivu makali. Kwa hiyo hivyo ndio vyanzo vikuu. Vipo vyanzo vingi, lakini kwa uchache na kwa ufupi ni vizuri pia kama nilivyosema mwanzoni kwamba ni vizuri pia ukafahamu chanzo kama mzizi wa tatizo. Kwa hiyo ukijua mzizi wa tatizo ni rahisi kuondoa kuliko ukawa unatatua tatizo hujui chanzo chake. Sasa Hivi ndio vyanzo vikuu vya maumivu makali wakati wa hedhi.